Hi guys, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I'm very angry. Kwanza angalia hao wanawake wawili, mashosho wawili. Huyu mwenye ako Ethiopia yeye anaitwa Farida. Huyu ni yule dalala mwenye ameown Saudi Arabia, huyu Farida. Na huyu mwingine ni Jay. Hao madem ndio walichapa ule msichana anaitwa Joyce Ndinda, wakamng'oa mapisi zenye alikuwa ameshuka, wakamdunga macho, wakamnyonga nyonga. Kama hujaona hiyo clip yenye nilikuwa nimeweka kwa The Lucky Moms channel, ati amewaibia pesa sijui 800,000 Kenyan money. Wana exaggerate kutoka kwa M-Pesa. So huyu dalala ndio uliona alikuwa mkali sana, amempiga na huyu akamuongezea. Na kuna mwanaume alikuwa hapo anaitwa Ian. Ian alikuwa na watch tu yeye vile wanampiga. Kuna mwingine, msichana mwingine alikuwa anaonekana anaitwa Irene. I'm going to bring them what on board. Lakini uko na I want you to give one word to this dalala. Huyu ni ule mwenye alikuwa amevaa tu kinyasa, anampiga ni kama ni mtoto amezaa. So ama dalala chenu ki motoni. We are not going to keep quiet. Mmezoea mnatusiana watu hapa. Watu tukicreate awareness mko hapa nyinyi ndio mmejaa comment section na matusi. There is no way unaweza piga Mkenya mwenzako in a foreign land ukisema amekuibia, unampiga na unyama. Mtu anatoroka maybe kwa Mwarabu alikuwa anateseka akifikiria ana seek refuge kwako, unaenda kumumaliza. Walisema wameibiwa 800,000 and they were demanding lump sum from the parents 1 million. Ndio sasa watu wajue ikiwa uko in the contract, stick to your contract, fanya kazi. When I was in Sudan nilisikia mkisema nisirudi nikufie huko. I'm here, madalala na makemboi wa Saudi Arabia, this time round you have to get it right. Hatuendi kunyamaza, our ladies they suffer in your hands, halafu mnakuja hapa kugeuza story baadaye for public sympathy mkishawamaliza. Niliamua kuweka hiyo video muonekane nyuso zenyu, pia nitazidi kusisitiza kwa sababu familia ya huyo msichana they are so worried. Msichana alikemboi na one month, amefanya kazi one year 8 months. Huyu dalala akimwekea pesa, so vile alichukua pesa zake ndio unaona anapigwa ni kama ni mwizi, ni kama ni muuaji. Nyinyi madalala wa Saudi Arabia, we must make this world a safe place for everyone to survive in. Everybody is unique and we need a conducive environment kwa kila mtu. Haina haja utese mwenzako in a foreign land, na hiyo pesa yenye mnakulanga za haramu mbona hazijawatosha? You want to kill somebody's daughter because of lying, exaggerating lies. Your day is coming.